Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah.
Hebu jitambulishe.
Naitwa Mahili Omari Maliki, mchezaji wa Simba Sports Under 20.
Sawa, tueleze mechi kwa ujumla hii leo ilikuwaje?
Mechi ilikuwa ngumu, wapinzani wetu walikuwa wamejipanga na kutuheshimu, na sisi wenyewe tulikuja na plani mpya kutokana na mwanzo wao walikuwa wametuzidi, kuna baadhi ya sehemu walitufunga. Kwa hiyo tukarudi nyumbani tukalifanyia kazi na mwalimu akalifanyia kazi. Leo tumerudi tumeweza kuwadhibiti na kuwafunga.
Sawa, tumequalify sasa kwenda kwenye hatua ya 8 bora.
Ndio tumelifai na tunataka kuwaambia mashabiki zetu kwamba waendelee kutusapoti mpaka tutakapofika Chamazi pale, mpaka yaani kuwaletea ubingwa nyumbani kwao.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana tena sana.
Shukrani.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi yetu salama.
Unaitwa nani majina mawili?
Kwa jina naitwa Jabili Abdalla Farijala.
Sawa, tueleze kwako wewe mechi hii leo umeionaje dhidi ya Singida?
Kwa mechi ya leo tuliweza kufuata maelekezo ya mwalimu na tuweze kuyafanyia kazi ndani ya uwanja. Kwa hiyo ikafanya tukacheza vizuri uwanjani.
Mwalimu aliwaelekeza nini hayo maelekezo mwalimu?
Maelekezo machache tu, lakini tuliyashika tu kichwani, tukayafanyia kazi, tukaweza kupata matokeo.
Sawa, unadhani tulikuwa bora kwenye maeneo gani?
Tuseme ni kwa ujumla kwa wote tulikuwa bora wote, kwa sababu kwenye kupresi na kwenye kukaba kwa kwa pamoja tunashirikiana.
Unadhani tulistahili kufunga au kushinda zaidi ya mabao matatu ambayo tumepata hii leo?
Hiyo ipo, ila nashukuru Mungu kwa tulichokipata, alhamdulillah.
Tumequalify sasa kwenda hatua ya 8 bora. Tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye hatua hiyo?
Nafasi ipo, naomba mashabiki wetu wazidi kutupa morali ya hali ya juu.
Shukrani sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa uzuri?
Yes, niko vizuri.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Majina mawili.
Osman Salum.
Sawa, Osman, tueleze mna furaha kiasi gani mmepambana kwenye mizunguko miwili na mmeivusha timu kwenye hatua ya 8 bora.
Na furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kupambana. So rahisi, tumeweza kupambana toka huko tulipotoka, tumeweza kujoin pamoja na walimu wetu katika mazoezi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa katika yale tulielekezwa na walimu, tumeweza kuja kuhamishia uwanjani. Pia niweze kushukuru wachezaji wenzangu, tumeweza kuwa kitu kimoja, tumeweza kufanya kila kitu kwa pamoja, ndio maana tumepata furaha sote.
Singida mechi ya kwanza walitufunga kwao. Si tumekuja kuwafunga kwetu ile. Unadhani sisi tulikuwa bora kwenye maeneo gani pale tukapata ushindi wa mabao 3-0?
Tumekuwa bora zaidi kimbinu kwa sababu mwalimu wetu aliweza kugundua tulivyoenda kwao tulikosea wapi na wapi. Tumeenda kufanyia mazoezi makosa tulokosea, kisha ndo maana tumekuja kufanya vizuri katika mechi ya leo.
Unadhani tulikosea wapi hilo tumebadilisha?
Katika kitu ambacho sisi tulikosea, tulienda na pressure kwenye mechi iliyopita, lakini tumeweza kutulia katika mechi ya leo, ndo maana tumeweza kupata ushindi.
Tumeingia sasa 8 bora, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenda hatua ya nusu finali.
Nawaahidi tuna nafasi nzuri sana kwa sababu tuna timu bora. Tunaahidi tunaenda kufanya vizuri zaidi zaidi kwenye mashindano ya nane bora. Tunachukua ubingwa, nawaahidi.
Sawa. Unaamini hii mechi ya leo tulistahili kufunga zaidi ya mabao matatu ambayo tumefunga?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo Mungu magoli ambayo akatupangia tumeshinda, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kushinda magoli mengi zaidi kwa sababu tulipata pia nafasi.
Shukrani.
Okay, thank you.